Tusonge mbele ni kwamba bodi ya kudhibiti bidhaa za kuwaua wadudu imezuilia shehena yenye takriban tani 22 za dawa za kuua wadudu zinazoaminika kwamba ni hatari kwa matumizi ya binadamu na kadhalika kwa mazingira. Inadaiwa kwamba shehena hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 17 ilitoka Uchina, na anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu, mmiliki wa shehena hiyo hadi sasa anasakwa.
Bodi ya kudhibiti bidhaa za kuua wadudu kwa ushirikiano na maafisa wa usalama imeanzisha mikakati ya kukabiliana na uuzaji wa bidhaa haramu za kuua wadudu nchini, huku wakilenga wachuuzi ili kupata samaki wakuu katika biashara hiyo.
You move around Likoni, you'll find hawkers with bits of products. All those are illegal products. Hawkers will only be used as conduits to show us where they get these things from. Of course, they will also lose what they might be holding. But we are looking for the big fish.
Tayari shehena ya kitita cha shilingi milioni 17 imezuiliwa katika kituo cha kuhifadhi mashehena mjini Mombasa. Shehena hiyo inayodaiwa kutokea Uchina wiki mbili zilizopita inachunguzwa baada ya kubainika kuwa na tani 22 za dawa za kuua wadudu ambayo huenda si salama kwa matumizi na mazingira.
How safe is it when we use it in our households? Would it cause other harm to our health? This one has not been declared, it has not been verified, nobody knows what it is. We are only finding them here.
We have experienced some little import of the same, but this one is one of the major consignments that we have ever targeted for verification.
Kwa sasa shehena hiyo itaendelea kuzuiliwa na kutumika na maafisa wa ujasusi katika shughuli za uchunguzi, huku mshukiwa mkuu akisakwa.
Once we get the importer, other processes will follow, which will include charging him for illegal importation or ordering shipment back to the country of origin.
Wananchi wanahamasishwa kuchunguza kwa makini bidhaa wanazonunua kabla ya kuzitumia.
Please remember, these are toxic substances and they are meant to kill. What matters is the quantity. So if you take enough dosage, it will affect you health-wise. So we are advising people outside there, please desist from buying or distributing these products, because if we get you, you land in court.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.